Wanayanga wenzangu, za asubuhi, mmeamkaje? Wazima wote? Natumai wote wazima. Jamani, humu tupo wanayanga watupu nadhani, lakini ukweli tuseme, timu yetu imepooza, timu yetu bardi. Huyu mtu anaitwa Haji Manara ni hatari sana kwa afya ya timu yetu Yanga siku hadi siku. Haji Manara ana ushawishi mkubwa sana katika timu yake. Asikwambie mtu, hata sisi Yanga tulivyojaza ule uwanja, tumejaza kwa sababu ya Haji Manara. Tulijaa pale kwa sababu tunamwogopa Haji Manara, tusingejaa angetuchamba. Lakini tukatae tukubali, Haji Manara ni kwikwi na ndo anaipeperusha bendera kwa sasa hivi katika tasnia hii ya michezo. Watu wengi wanamhofia Haji Manara, nikiwepo na mimi. Kusema za ukweli, mimi namuogopa sana Haji, na nimeenda kwenye Yanga Day kwa sababu ya Haji Manara. Sisi kwa nini msemaji wetu limepooza hivi? Kwa nini tusitafute na sisi msemaji alochangamka kama Haji Manara? Enzi zile za Jerimuro amkumbuki, timu imependeza hivi kweli? Angalia timu yetu leo tumesajili vizuri, tunaenda kutafuta friend match na wala urojo kweli, wala urojo wale. Unajua bora ucheze friend match na timu inayojua, hata ikikufunga kuna kitu utajifunza. Sio unaenda kucheza na kibonde unamfunga eti goli 4 unatamba umemfunga. Hivi kweli tukamfunge Mlandege si goli 4, tunajesi tunashinda. Au nani jana tumecheza na timu gani? Sijui kitu gani, ududu gani, sijui umetufunga, tumetoa sare. Afu leo tunakuja tena tunashindana kimataifa, kwa hiyo tutaweza makilikili sisi? Hebu tuliangalia hili swala jamani, wanaanga tunaburuzwa buruzwa tu na huyu Zahera huyu. Huyu Zahera huyu mimi na wasiwasi naye. Wakubwa wenzetu kibao, mbona kwa nini tusicheze nao friend match na kucheza na Vindondo Cup? Tumekaa kule Mtibwa, kwa nini tusicheze friend match na Mtibwa? Tunaenda kucheza na Vimarket, sijui vidude gani, sijui Molo Kids, sijui kitu gani. Tunaogopa nini wakubwa wenzetu eh? Kule Zanzibar kuna JKU kule, mitimu ya ukweli. Kwa nini tusiombe nao tucheze? Tunaenda kucheza na vitimu vitoto, vitimu vya ajabu ajabu tu, vichafu vichafu. Tutajiandaa, mimi nakwambieni. Tuseme tukaeni, tuendeni tukawa tunaenda kutesti mitambo. Tukitolewa tuje tujipange, kwa sababu sasa hivi tumekalia kutikavu kwa ajabu. Yaani sasa hivi Yanga yangu tupo kama ubwabwa, chini moto juu moto, kiufupi tunaungua, yaani tunakaangika. Simba hatuiwezi kwenye ligi, Simba hatuiwezi kimataifa. Kama mimi muongo, 7 date. Sio kama nikisema hivyo munitoe kwenye group, ila ndo naongea ukweli ulio wazi. Timu yetu imepooza, timu yetu bardi, timu yetu haina ushindani. Wanayanga zako, tutafute njia mbadala na sisi tuwe wa kimataifa kweli. Tumepooza kama hivi, tunaburuzwa buruzwa tu ovyo ovyo, hatuelewi. Mchezaji akidai chake anatolewa, hatueleweki. Wai jamani, tutafute na sisi watu wa hamasa, watu waliochangamka kama Haji Manara. Haji Manara ndo kwikwi, nakwambia Yanga Day tumejaza kwa sababu ya mdomo wa Haji Manara. Kwa sababu tumejaa pale kutokana, tusingejaa tungechambwa kwenye Insta. Lakini Haji ndo tusaidia sisi kujaza. Sasa hapa ndo ninachosema mimi, hamasa ianze na sisi tuwe moto kama Simba, tuvae hivyo hivyo vijezi vyetu, hata kama ndo hivyo za mwaka juzi zile zile, tuende viingilio tutoe. Maana sisi mashabiki wa Yanga tunakuwa na tabia mbaya, tukifika taifa hatununui tiketi, tunaenda kujipendekeza pale katika mageti. Nishakuta kibao mashabiki wa Yanga wanaomba pale kuingia bure. Sasa unavyoingia bure, timu yako inaingizaje hela? Mbona sisi tunapenda mteremko mtelezo? Kwa sababu gani hatujitumi? Afu ajifikirie mtu kununua tiketi tu, kununua jezi original atake, ndo atachangia bakuli kubwa kuliko. Hii tabia ya kuombaomba kwanza mimi nataka ife jamani. Tutafuteni njia mbadala, sisi tumtafute bosi kama Mo wa nchi aongoze timu yetu. Timu yetu inayumba, wanaanga zangu, tunapotea sana, tunaangamia. Kama mtaki siwalazimishi, lakini ukweli ndio huo, ukweli mchungu japokuwa unauma. Mkinitoa mimi ukweli wangu.